Alileta bunduki karibu 800 kwa community zingine, karibu 800 community nyingine. Niliuliza swali deputy kwa KPR na bunduki mpya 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 kila mtu ya kufanya hali inapeana raia bunduki. Tukangoja mwaka 5 ikaisha, bunduki irudishwe, hakuna. Sasa tangu hiyo bunduki iletwe ndio vita ikazidi, ikawa kama kinonda Turkana na Marakwet na Tugen. Your Excellency, ni hiyo chemichemi tulipouliza na kuenda kukagua gwaride ya KPR, watu watauona, waliuona ama kuona hiyo bunduki yarudishwa mpaka saa hii. That's why tunaomba wewe ukiingia, toa bunduki yote kwa raia, toa, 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 na kuandika raia yote wenye wanakuwa kubeba beba hii kitu wawe kwa askari, wengine police, wengine army, watakusaidia kulinda nchi, si ndio? So that is why nilingoja jamaa hii. Kuna kifo kati ya Tiaty na Baringo, kati ya Tiaty na kule Laikipia, kwa sababu ya hiyo loose guns. Watu walizoea mpaka wakanunua ngine. So that's why leo hii nakuja kuambia sisi, ikiongozwa na mimi viongozi wenu, tumemulika hao watu wanataka kuwa presidents, na tumegundua tu mwenye ako na roho ya utu, mikono yake hakuna damu na ukora, ni Raila Amolo Odinga. Wangapi wamenisikia leo hii? Wangapi watapiga kura vile tunasema? Msinipangusie machozi yenu tena, nimewaambia sababu hiyo. Hata hatuongozi maiti, tunaongoza watu, si ndio? Bas, hebu tupige makofi sasa, tukaribishe moja. Bas.